Habari. Mi naitwa Kala, ni daktari wa Kitanzania lakini pia ni mwanafunzi wa masters hapa Marekani. Na leo tuko kwenye mwendelezo wa mada zetu za fursa za kusoma nchini Marekani na ughaibuni kwa ujumla. Sasa leo tunaenda kudiscuss sababu kuu kwa nini mtu anaweza akanyimwa visa. Na leo nitazungumzia sababu kuu saba kwa nini unaweza ukanyimwa visa ya kuja kusoma Marekani. Sasa kuna watu wanasema visa ni bahati. Naweza nikakubali lakini pia nikakataa. Kwa Tanzania bado tuna nafasi sana ya kupata visa nyingi sana za kusoma Marekani kuliko nchi zingine. Ukiangalia visa za Kenya, Nigeria, huko India, Bangladesh, kuna nchi ambazo zina wanafunzi wengi sana Marekani. Kwa hiyo kupata visa in some way another unaweza kusema ni bahati. Lakini kwa nchi kama Tanzania ambazo mpaka embassy yenyewe inafanya makongamano ya kuwa convince Watanzania wasome nje, maanake bado kuna chance kubwa ya kupata visa, unaona. Kwa hiyo ukijiandaa vizuri una chance ya kupata visa. Sasa labda niende kwenye mada moja kwa moja kwamba kwa nini unaweza ukafanya application zote, ukafanya mtihani wa Kiingereza, ukafanya GRE exam, ukapata admission, kila kitu, lakini ukaenda pale dirishani pale US Embassy ukanyimwa visa. Sababu ya kwanza ni kukosa pesa, yani kutokuwa na pesa za kutosha za kujisomesha. Ukiomba chuo kuna vitu viwili, isida upate full scholarship upate partial, au upate partial scholarship au usipate kabisa. Sasa ukikosa scholarship inabidi uwe umejiandaa na fedha. Na mara nyingi hiyo fedha, kila chuo kina gharama zake. Kwa hiyo chuo kinaweza kutumia ule mkanganuo wa gharama za ada, na wewe inabidi uprove kwamba hiyo ada unayo. Kwa hiyo ukishindwa kuprove kwamba zile pesa za kusoma unazo, au labda ukaenda na bank statement ambayo wakahisi labda sio ya kwako, inaweza kuwa sio ya kwako, lakini labda una sponsor, lakini ukashindwa kujieleza kwamba, ukashindwa kutetea kwamba kwa nini huyu sponsor akusomeshe wewe, unaweza ukanyimwa. Yaani inaweza ikaonekana kwamba wewe aidha umeforge ile bank statement au umechukua tu statement ya mtu yoyote kuonesha kwamba una uwezo wa kulipa ada. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kukosa vitu ambavyo vinaweza kufanya urudi nyumbani. Mara nyingi hiyo pia sababu wanaiangalia. Mara nyingi wanapenda wajue kwamba una vitu gani nyumbani ambavyo vinaweza vikakufanya urudi baada ya shule. Inaweza kuwa ni ajira, inaweza kuwa ni labda una mke na watoto umeoa, huenda ni biashara au una nyumba umejenga. Yaani kuna vitu tu ambavyo wanasema home tie, kuna vitu ambavyo vitakufanya urudi nyumbani. Lakini ikionekana kwamba wewe mazingira yako yanaanza kufanya usirudi, unaweza wakunyima visa. Japokuwa kwa wanafunzi huwa hii sababu sio, hawaipi nguvu sana, kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa hawana vitu vya ambavyo vinawafanya waweze kurudi nyumbani, ambavyo vimewashikilia nyumbani. Lakini kwa watu ambao wanaomba visa za kuja kutembea tu, yani usipoonyesha sababu ya usipoonyesha home tie ni ngumu sana kupata visa. Sababu nyingine ni zile academic, ni sijui niwekaje kwa Kiswahili, historia ya elimu yako.
Unaweza kuwa umeomba chuo ukapata, lakini yule mtu akiangalia degree uliosoma nyuma haina mahusiano na hiyo masters unaenda kusoma huko mbeleni. Kwa hiyo ni kama unaenda tu, lakini yani hiyo elimu unataka kuifanya havi make sense. Yani elimu unataka kusoma sasa hivi na degree uliosoma, labda unataka kusoma masters, degree yako na masters have make sense. Na hata kijaribu kuchimba ili uweze kuonesha wewe kwamba labda kuna mahusiano na unachoenda kusoma, pia havi make sense, yani havieleweki. Inaweza kuwa ni sababu ya wewe kunyimwa visa. Kwa mfano labda sijui nitoe mfano gani wa vitu ambavyo vinaweza kuwa havi match. Labda umesoma degree ya Kiswahili, ulikuwa mwalimu wa Kiswahili, umeomba masters ya public health, kwa bahati mbaya au nzuri ukapata. Ukienda pale, yani ni ngumu kushawishi kwamba kuna mahusiano ya degree yako Kiswahili na hiyo masters unaenda kusoma. Kwa hiyo hakikisha program unayoomba masters na degree uliosoma vinafanana. Na hata kama wewe umemaliza form 6 unaenda kusoma degree, hakikisha combination yako ya huko nyuma inafanana na hicho ambacho unaenda kusoma degree. Kama umesoma labda umesoma masomo ya biashara form 5 na 6, basi angalau umeomba masomo ya biashara chuo kikuu. Usichanganye mambo. Sababu nyingine ni information ambazo hazieleweki, kwa sababu ukiwa unaenda umeomba ukienda kuomba visa, huo kuna unakuwa umeulizwa maswali mengi sana ambayo mwisho wa siku inakuwa ni kama story yako, story kuanzia mwanzo wa elimu yako mpaka ulipofikia sasa hivi. Sasa ukifika pale ukaonekana kwamba story yako haingii akilini, documents ambazo kunazo pale hazieleweki, yani zinazichanganya, yani unaona, wanakutilia mashaka. Unaona, wanasema kwamba huyu huenda anavyovizungumzia, yani document alizozileta hapa na mambo anayozungumza ni tofauti kabisa. Kitu kingine ni kutokuwa na mipango. Kwa mfano, mara nyingi ukienda kwenye interview pale lazima ujibu kwamba una plan gani. Sawa, unaweza kusema kwamba nina plan nikimaliza nirudi nyumbani kufanya nini? Kwa hiyo lazima useme kwamba labda naenda kusoma hii masters au naenda kusoma hii degree, plan yangu ni kurudi na kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Kwa hiyo ukishindwa kuprove, ukishindwa kueleza kwamba hiyo degree yako au masters yako itakusaidia nini nyumbani kwako, ni ngumu kupata visa. Na ukishindwa kueleza kwamba hiyo elimu yako hutaweza kurudi nayo huku nyumbani, yani maana yake wewe plan yako ni kubaki huku Marekani, labda hiyo elimu yako itakuwa na umuhimu huku Marekani badala huku nyumbani. Utaona kwamba wewe unataka kufanyaje? Kumigrate. Kwa hiyo unataka kutumia elimu kama njia ya kuhama nchi, na wakati visa ambayo umeenda kuomba pale inaitwa non migrant visa ya watu ambao hawana mpango wa kuzamia, ni watu ambao kuja kusoma then wanarudi. Kitu kingine ambacho ni msingi sana ni security concern, kwamba ikionekana kwamba wewe una historia mbaya ya labda ushawahi kufanya, kwa sababu jamaa huwa anafanya background check kabla ya interview, kama ushawahi kufanya crime, ushawahi kufungwa, ushawahi kufanya makosa mbalimbali, inaweza kuletea shida, kwa sababu wale jamaa hawapendi. Ni kwa nchi ambazo zimeendelea, ukishakuwa tu na kosa la ukishakuwa umewahi kufanya kosa lolote ukafungwa, hiyo ni red flag kwao, hawawezi wakuchukua kwenda kusoma nchini kwao. Sababu hata kwenye nchi zao watu ambao wana historia ya kufanya makosa na kufungwa pia.
Pia nao wanatitiwa kwa jicho la pili au la tatu, hawapati kazi kirahisi, hata kupanga nyumba ni kazi. Kwa hiyo una mpango kwenda kusoma nje, hakikisha hauna rekodi ya kufungwa au kukutwa na kosa. Kama ulisingiziwa mahakama ikakuta hauna kosa, hiyo sio issue. Ila kama ulikuwa accused alafu baadaye ukathibitika kweli hilo kosa ulilifanya, hiyo issue inaweza ikakuharibia. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu hasa kwa sisi wa Bongo ni kukosa confidence. Ukifika pale ukiwa unaulizwa wale maswali, unaweza kuwa kweli una kila kitu, lakini ukiwa hauna confidence, unaulizwa maswali unajibu kwa sauti ya chini, yule mtu anahangaika kukusikia, anakuuliza mara mbili mbili, mbona sikusikii? Wewe unajingatangata, unaona, anaweza akakunyima visa. Ukafika pale ukashindwa kujieleza vizuri, unaweza ukanyimwa visa. Na hata kama ulifanya mtihani wa Kiingereza kwa faulu, yeye akahisi kwamba huyu mtu Kiingereza chake inaonekana ni cha kujikanyaga kanyaga, anaweza akutilia mashaka kwamba kama kweli una uwezo wa kusikiliza, wa kuingia darasani na kusikiliza lecture ya lugha yao na kuielewa. Kwa hiyo jitahidi kabla ya kwenda pale Kiingereza kiwe kimenyoka, umeshajipanga, na sio umekariri, hapana, yani umeongeza wepesi wako wa kuongea. In case of swali lolote unaweza kuwa flexible kulijibu bila kwanza kuhangaika. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia wakati wa kwenda kuomba visa. Nashukuru sana, leo naishia hapo. Share na washikaji, subscribe, like. Tukutane mbele.